No retreat, no surrender. Hii ni Yanga. Tuliwahi kufanya hivyo na Waswana kwenye ligi ya mabingwa mwaka juzi, walitufunga hapa, tukenda kupindua meza Gaborone. Uwezo huo, nia hiyo na sababu ya kufanya hivyo kwa ajili ya klabu hii na kwa ajili ya nchi hii yapo na inawezekana. Ukitaka kuamini namna gani Yanga imejipanga, tunaondoka leo na msafara wa watu 60 wakiwemo wachezaji 22 na benchi la ufundi watu 10. Miongoni mwa watu 60 kuna viongozi na washabiki wa klabu ya Yanga ambao wanaungana na sisi kwenda kusupport klabu hii kubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati. Tutaondoka na ndege ya shirika la ndege la Air Tanzania saa 2 usiku. Tutafika kule kwenye mji tutakaochezea mechi majira ya saa 5 usiku. Ni mwendo wa masaa karibu 5, ni direct flight, lakini kwa sababu ya muda kupishana wa masaa baina yetu na Nigeria utaona kama masaa 3 hivi, lakini ile muda wa angani ni almost masaa 5. Ndege ya Airbus, ndege kubwa ambayo inakwenda direct kutoka Dar es Salaam mpaka mji gani unaitwa Port Harcourt, masaa 5 itakuwa angani bila kujaza mafuta kokote. Ndege kubwa sana. Twendi mahali baadaye tukatua Lindi, sio tukatua Nachingwea, chudu Port Harcourt, Lagos, Nigeria. Watu 60, ndege ile itatusubiri, sio kwamba inatuacha afu bwana inageuza, inatusubiri. Jumapili tukimaliza mechi tu usiku saa 2 tunanyanyua kurudi Dar es Salaam. Haijapata klabu yoyote kufanya hivyo huko nyuma. Kwa ndege kubwa ya shirika la ndege la ATC, juzi niliandika mahali, haijapata. Sisi ndo wa kwanza. Leo nimesikia kuna wenzetu nao wamekwenda ATC. Sisi tunao makubaliano ya kimsingi na hawa ATC muda mrefu. Tumeanza, sio kwamba jambo la leo hili. Ndio maana tumechukua mnyama mkubwa tunaruka naye leo. Airbus, narudia jamani, sio Fokker, Airbus. Hii ikae kidogo vizuri kwenye ubongo wa watu. Sio ndege ya kitotototo, ni Airbus. Naomba irejewe rejewe ili iingie. Maana wengine hawajui tofauti ya Airbus na ndege nyingine. Kwa hiyo tuondoka leo. Tumezungumza na staff wa bench wakiongozwa na Professor Nabi. Wanajua matarajio ya wanayanga. Wachezaji wanajua matarajio ya wanayanga na Watanzania kwa ujumla. Hatwendi kuuza sura, hatwendi kinyonge, wala hatutawadharau wageni wetu. Tunajua walitufunga hapa Dar es Salaam, lakini lazima twende kama Yanga, twende kupigana vita dakika 90 uwanjani ya jasho jingi ili tuweze kufuzu. Narejea na kurudia, nafasi ya kufanya hivyo kwa namna ambavyo mechi ilivyochezwa hapa. Unajua ukiangalia mpira unaangalia statistics ambazo amezungumza hapa Mheshimiwa Waziri. Statistics za mechi zilikuwa side yetu. Kwa nini? Na statistics za kwanza kujua ubora wa timu ni namna walivyo create chances. Tumetengeneza nafasi ngapi? Lakini ndio mpira ulivyo, wakati mwingine unakuwa na ukatili mkubwa, mnaweza mkatengeneza nafasi msiweze kuscore. Inshallah tutaweza kuscore away. Why not? Nilisema hapa tumefanya hivyo huko nyuma na tunao uwezo wa kufanya hivyo hivi sasa. No retreat, no surrender. Hii ni Yanga. Tuliwahi kufanya hivyo na Waswana kwenye ligi ya mabingwa mwaka juzi, walitufunga hapa, tukenda kupindua meza Gaborone. Uwezo huo, Nia hiyo na sababu ya kufanya hivyo kwa ajili ya klabu hii na kwa ajili ya nchi hii yapo na inawezekana. Ukitaka kuamini namna gani Yanga imejipanga, tunaondoka leo na msafara wa watu 60 wakiwemo wachezaji 22 na benchi la ufundi watu 10. Miongoni mwa watu 60 kuna viongozi na washabiki wa klabu ya Yanga ambao wanaungana na sisi kwenda kusupport klabu hii kubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati. Tutaondoka na ndege ya shirika la ndege la Air Tanzania saa 2 usiku. Tutafika kule kwenye mji tutakaochezea mechi majira ya saa 5 usiku. Ni mwendo wa masaa karibu 5, ni direct flight, lakini kwa sababu ya muda kupishana wa masaa baina yetu na Nigeria utaona kama masaa 3 hivi, lakini ile muda wa angani ni almost masaa 5. Ndege ya Airbus, ndege kubwa ambayo inakwenda direct kutoka Dar es Salaam mpaka mji gani unaitwa Port Harcourt, masaa 5 itakuwa angani bila kujaza mafuta kokote. Ndege kubwa sana. Twendi mahali baadaye tukatua Lindi, sio tukatua Nachingwea, chudu Port Harcourt, Lagos, Nigeria. Watu 60, ndege ile itatusubiri. Sio kwamba inatuacha afu bwana inageuza, inatusubiri. Jumapili tukimaliza mechi tu usiku saa 2 tunanyanyua kurudi Dar es Salaam. Haijapata klabu yoyote kufanya hivyo huko nyuma. Kwa ndege kubwa ya shirika la ndege la ATC, juzi niliandika mahali, haijapata. Sisi ndo wa kwanza. Leo nimesikia kuna wenzetu nao wamekwenda ATC. Sisi tunao makubaliano ya kimsingi na hawa ATC muda mrefu. Tumeanza, sio kwamba jambo la leo hili. Ndio maana tumechukua mnyama mkubwa tunaruka naye leo. Airbus, narudia jamani, sio Fokker, Airbus. Hii ikae kidogo vizuri kwenye ubongo wa watu. Sio ndege ya kitotototo, ni Airbus. Naomba irejewe rejewe ili iingie. Maana wengine hawajui tofauti ya Airbus na ndege nyingine. Kwa hiyo tuondoka leo. Tumezungumza na staff wa bench wakiongozwa na Professor Nabi. Wanajua matarajio ya wanayanga. Wachezaji wanajua matarajio ya wanayanga na Watanzania kwa ujumla. Hatwendi kuuza sura, hatwendi kinyonge, wala hatutawadharau wageni wetu. Tunajua walitufunga hapa Dar es Salaam, lakini lazima twende kama Yanga, twende kupigana vita dakika 90 uwanjani ya jasho jingi ili tuweze kufuzu. Narejea na kurudia, nafasi ya kufanya hivyo kwa namna ambavyo mechi ilivyochezwa hapa. Unajua ukiangalia mpira unaangalia statistics ambazo amezungumza hapa Mheshimiwa Waziri. Statistics za mechi zilikuwa side yetu. Kwa nini? Na statistics za kwanza kujua ubora wa timu ni namna walivyo create chances. Tumetengeneza nafasi ngapi? Lakini ndio mpira ulivyo, wakati mwingine unakuwa na ukatili mkubwa, mnaweza mkatengeneza nafasi msiweze kuscore. Inshallah tutaweza kuscore away. Why not? Nilisema hapa tumefanya hivyo huko nyuma na tunao uwezo wa kufanya hivyo hivi sasa.